YouTube channel yetu. Sisi tunaitwa Kajenjere TV. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu na iwe rahisi kwako kufahamu kile ambacho kinaendelea kila siku kupitia hapa. Nipo na Mr. Pimbi, mzee wa fact, kama kawaida, kama kawa. Mimi naitwa Dylan D3, mjumbe wa burudani. Burudani zote unazipata kwangu kwa sababu mimi ndo mjumbe pekee ambaye nakufikishia wewe kama mtazamaji. Pimbi, assalamu alaikum.
Yeah. Wa alaikum salam.
Kwema shehe, umetaradadi au sio?
Kwema, alhamdulillah. Mambo bibi.
Jana ukualikwa kwenye futari jana.
Jumaa safi kabisa. Wewe unategemea mimi ni timu Kiba, alafu nialikwe na timu Mondi, timu Konde Gang, nialikwe Usafini?
Eh? Eh.
Usitegemee hicho kitu.
Mbona sasa hivi wako sawa, lakini Diamond naona Harmonize wanasalimiana mpaka kuna Trace kule Zanzibar walisalimiana. Unaona kama kuna usawa. Kwa hiyo familia zinakuwa sasa zimeungana tena.
Usawa upo, lakini bado kuna ile sasa tukimwalika huyu tunampa mileage, alafu hatuzungumzia vibaya, akae huko huko, abaki huko huko.
Ndio. Vibaya. Baki huko huko. Kwa hiyo kwa namna hiyo kwamba wewe unasubiri iftar ya Konde Gang pale.
Exactly. Yani hapo umeongea hapo shehe wangu. Hiyo mimi ndo mwandazi.
Kwamba system yote itakuwepo pale.
System nzima ni mimi hapo Konde Gang.
Au sio bwana? Sawa, Pimbi, kuna mengi ambayo yametokea siku ya jana usiku wa kuamkia leo kwenye iftar hiyo. Lakini mengi hayo yaliyotokea nimeona kama kuna vingine vinazungumzwa kwa ubaya. Mwijaku nimeona amezuiliwa kuingia ndani, lakini pia ukiachana kuzuiliwa kuingia ndani pale, baadaye akaingia. Wakati Diamond anaenda kuhutubia pale, akawa anamfuata nyuma kama kawaida yake kuwafuata wasanii, akapigwa pini, akaambiwa tulia bwana wewe vipi?
Akapigwa pini Onesmo huyo, niliona clip hiyo.
Akasema wewe vipi bwana?
Onesmo akamtuliza, alimshika mkono kwanza, akamvuta.
Alimshika mkono eh? Atulia vipi?
Wapi tena hapa kuna protocol bwana.
Pimbi, matukio ya namna hii kwako una tafsiri vipi ikiwa kama mtu ambaye unatoaga fact, unafahamu haya, ushaenda kuna matukio kibao ya wasanii wakubwa kina Konde, kwako umelitafsiri vipi tukio kama lile? Ni aibu kwake?
Hili ni tukio ambalo si zuri kiukweli na halileti picha nzuri kwa sababu kwanza tunaona Mwijaku alizuiliwa getini.
Ndio.
Purukushani purukushani, labda pale watu wakaamua kumwacha mambo yasiwe mengi, lakini pia alivyoruhusiwa kuingia ndani bado tena Mwijaku akavunja utaratibu.
Mengi.
Unajua bosi anavyoenda kutoa hotuba kidogo, kuzungumza na wananchi au ulimwengu au wadau wake, mashabiki zake, pale ni sehemu ambapo panapaswa kuwa kumetulia kimya.
Ndio. Tulia, kimya.
Sasa wewe tena unaleta uchawa pale bosi anapokuwa anapanda kwenda kuhutubia. Kwa hiyo changamoto zikawa hizo. Na unajua katika mabodyguard ambao wanazifuata taratibu vizuri na wanaifanya kazi yao ipasavyo, Onesmo, yule bodyguard wa Diamond.
Ndio. Diamond ya.
Na Diamond huwezi kumwambia kitu kwa Onesmo.
Anamsikiliza sana.
Yaani kwa sababu unajua sio kumsikiliza tu, ni kwa sababu Onesmo anajua wajibu wake.
Ndio.
Yaani anafanya kazi yake vizuri. Na ndio maana Diamond huwezi kumwambia kitu kwa Onesmo. Angalia mabodyguard wengi wa Diamond hawakuwa wanapata uhuru kama ambao Onesmo anapata.
Kweli.
Unajua Onesmo ana uhuru mpaka wa kumtania Diamond. Sasa ule ni uhuru mkubwa sana. Kwa hivyo mimi niseme tu Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anataka kuishi kwa mazoea.
Kwamba au rafiki yangu mimi namjua bwana.
Kwamba mimi Mbino najua juzi kamshika pua, nadhani ni juzi ni jana sio, kamshika pua Master J.
Si Mwambino? Jana hiyo hiyo.
Ni jana hiyo.
Kwamba bana pua.
Kamshika pua Master J amemwambia eti bana pua. Sasa kuna matukio mengine yanakuwa kama
Chekesha.
yanadhalilisha.
Anadhalilisha kweli.
Kuna muda Master J akaona sasa huyu sasa akamshika mkono akamtoa, afu kama hakupendezwa na kile kitu.
Huyu mpaka amefika mipaka.
Of course. Sasa ukiangalia tukio la jana, kikweli Mwijaku alivuka mipaka sana. Yaani unajua unaweza ukajiuliza, kuna watu mimi huwa nawaambia kwamba kusoma sio kigezo.
Ndio.
Yaani kusoma ukasoma mpaka madarasa yote na vitabu vyote vikakubomokea sio kigezo cha kuweza kuishi.
Wasomi hai.
Awe kwa tuliokuwa lipo. Yaani kwa sababu Mwijaku kama ni shule ipo kiasi chake.
Ndio.
Umeelewa? Kutembea ametembea kiasi chake.
Unajiuliza kwa mtu aliyetembea sana na kwa mtu ambaye walau amepata kaelimu kidogo ka kutoa ule ujinga kichwani, anawezaje kufanya vitu kama hivi?
Ndio.
Anashindwaje kujua protocol? Kwa sababu hata mimi bosi wetu hapa akiwa anatoka anaenda kutoa hotuba kwa ajili ya sisi wafanyakazi wake, siwezi kupanda front.
Ndio. Oh, kweli kweli.
Lazima ufuate protocol, utulie kwamba sasa hapa bosi sasa anayepaswa kumfuata bosi ni bodyguard, sio mimi chawa.
Protocol kwamba ni bosi sasa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo Mwijaku nadhani ni mtu ambaye kila kitu anataka akichukulie content.
Content.
Kila kitu yeye amefocus sana kwenye content. Sasa hii ni mbaya, ipo siku hivi vitu vitakuja kumtokea puani.
Pwani.
Kutokea puani maana yake nini? Maana yake ipo siku utakuja kupigwa na manao mabodyguard hawa.
Nimeona Chief Godlove amemsifia sana. Anasema Mwijaku kupitia Instagram yake ameandika, anasema Mwijaku ni mtu ambaye unaweza kumchukulia ni mtu wa kutafuta content, anajidhalilisha sometimes, lakini baadaye unakuja kushangaa huyu ndo anajenga majumba kwa njia hii, anafanikiwa kupitia njia hii. Pengine Mwijaku ndo njia yake aliyoamua yeye kupitia ili afanikiwe.
Ni sahihi na sisi tupo hapa kwa ajili ya kukosoa yale yote ambayo yanakuwa yanakosewa. Kujenga majumba, kufanya hivi haitufanyi sisi kwamba tukiona kuna makosa tusifie ujenzi wa majumba.
Ndio.
Makosa bado yapo kwa Mwijaku, kwa sababu ndio ana mafanikio, huwezi kukataa, na anafanya kazi vizuri sana. Lakini pale tunapoona kasoro lazima tuzungumze. Pale tunapoona kuna changamoto, kuna tatizo, lazima tuzungumze.
Ndio.
Kwa hili limekuwa ni changamoto kwa Mwijaku. Yaani watu wanasema kihelehele kinapitiliza.
Inakuwa kikubwa.
Shobo zinakuwa ni kubwa nyingi.
Nyingi. Shobo nyumba.
Shobo nyumba. Sasa hizi shobo zikizidi ndo pale sasa unashindwa kufuata protocol.
Pengine inawezekana Diamond alimwambia Onesmo kwamba utakapomuona Mwijaku ananifuata basi umpige pini.
Hapana.
Hawezi kufanya hivyo.
Diamond hawezi kufanya hivyo. Nimetoka kuambia hapa, Onesmo ni mtu ambaye anajua protocol vizuri kabisa. Ni mtu ambaye anajua hapa sasa hivi anapanda Diamond, hataki kupanda mtu mwingine mpaka ridhaa kutoka kwa Diamond.
Diamond.
Na ndio maana alimzuia.
Okay.
Si unanielewa? Lakini turudi kwenye za chini ya kapeti.
Ndio.
Tumetoka kwenye protocol. Tunarudi. I think kulikuwa kuna utengenezaji wa content.
Pengine labda ni kwamba tutengeneze Mwijaku aende pale alafu
Na hisi yale yaliyotokea kwa Mwijaku, ile ilikuwa ni content imetengenezwa. Kuna viashiria
Wametengeneza Wasafi, ametengeneza Mwijaku mwenyewe.
wote kwa ujumla, Wasafi pamoja na Mwijaku kwa ujumla.
Inawezekana ikawa hivyo kwamba sasa hemu tumfanyishe Mwijaku kitu, twende mjini, twende tukazungumzwe sisi.
No. Zile Diamond alikuwa anazindua ile sabuni. Sawa. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine wanahitaji tension kwa ajili ya lile tukio
Ndio. Kuenda viral.
kwenda viral. Sasa kama wanahitaji tension lazima watengeneze vitu kama hivi. Kwa hivyo ndio maana nakwambia hichi kitu kimetengenezwa kwa sababu nikukumbushe, haikuishia hapo tukio la Mwijaku. Wakati pia Mwijaku anasogea kushika ile sabuni kunyanyua, anasogea anataka kupiga picha, Baba Levo ni kama alikuwa anampiga na anamsukuma na mguu hivi, sogea huko.
Namsogea, sogea huko.
Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa inawezekana ni content ambayo ilitengenezwa. Sababu tuchukulie Mwijaku kazuiliwa getini. Sasa swali la msingi tunalojiuliza, je, Mwijaku hakupewa mwaliko? Mwaliko alipewa.
Ndio.
Kwa nini alizuiliwa?
Na akawa anasema kwamba mimi sina kadi, sina kadi.
Kwa nini alizuiliwa? Kama hakupewa mwaliko aliwezaje kupanda pale juu akapiga picha na kila kitu, na leo unamuona anatangaza hiyo sabuni?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake tunapata picha kamili kwamba hiki ni kitu ambacho kilitengenezwa.
No, inawezekana. Tumalize na hili Pimbi, kuna swala la Mwijaku. Kwa namna ambavyo unatazama hile, familia inamchukuliaje Mwijaku, watoto, labda watu wa karibu wa Mwijaku, kwa namna ambavyo umekuwa akianzisha hili na hili, taharuki huku na huku, kwako unalionaje? Wewe mzee wa fact, tuambie ni mbaya kwa kiasi gani kwenye familia na jamii kabisa ambayo inamzunguka Mwijaku mwenyewe?
Kitu kibaya ni wewe kujidhalilisha utu wako. Yaani unapoudhalilisha utu wako ile ndio mbaya. Lakini ninachokiona kwa Mwijaku hizi ni it's like kama comedy fulani hivi, ni kama kujichetua fulani hivi.
Kitu ambacho nakiona mimi kwangu sio kibaya, kwa sababu ndo unajua ulimwengu wa sasa hivi umebadilika.
Ndio.
Namna ya utafutaji wa riziki pia umebadilika. Hivi ndivyo ambavyo watu sasa hivi wanatafuta riziki, na riziki inapatikana hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ukijifanya uko serious sana, unafuata sana utaratibu, njaa itakuchapa, alafu unaona ufiki kokote.
Toboi. Utashangaa ufike kokote.
Kwa hiyo siku hizi watu wanajitoa fuse kidogo, yani wanachomoa betri, ile mishipa ya fahamu kuna michache inafyatuliwa, akili inakuwa inaenda kama pira, wanasema piara ni nini ile inazunguka tiara.
Chomoa betri kidogo. Ndio. Tiara. Kuna watu ambao pia walikuwepo nje, nimeona wamama wanalalamika kwamba tumekuja hapa hatujafuturu, Diamond sijui katudhalilisha sijui nini. Ile umechukuliaje Pimbi? Kwani walialikwa?
Wale ni mashabiki ambao wao nadhani walihisi kwamba Diamond anafutulisha kwa kila mtu kwa namna nilivyoona, lakini sivyo ilivyo.
Ndio.
Nadhani wangefuata tu utaratibu mzuri kwamba bana, sisi ni mashabiki, tumekuja, lengo letu ni kufuturu na mwanamuziki wetu ambaye tunampenda. Usipofuata utaratibu utamchukia mtu kwa sababu wewe hauko kwenye utaratibu.
Ndio hayo sasa. Ndio.
Sasa na mimi Mr. Pimbi au wewe Mr. Dylan hujaalikwa afu unataka kwenye iftari pale uanze itakuwa shida.
Kwenda utafute nini? Nikaeka.
Haupo kwenye utaratibu, jina lako pale halipo, watu wataangalia Dylan, mbona hatukuoni hapa bana wewe Pimbi, mbona hatukuoni, tupe kadi.
Utafute nini? Hatukuoni.
Una kadi lakini unataka kuzama tu ndani, ukafuturu nini bana wewe, oda yako haipo, kila kitu kinaenda kwa mahesabu.
Haya, nenda. Ukafuturu nini? Oda yako hamna. Sawa sawa. Bado tunaendelea kupiga story na Mr. Pimbi, usitoke, baki hapa hapa Kajenjere TV.
Mr. Pingu Pimbi.
Pimbi.
Aha.
Umesikia vibaya?
Masikio hayana mfupa.
Mr. Pimbi bwana. Pimbi, bonge la Pimbi.
Bonge la Pimbi.
Karibu.